Hii niliandika mimi kweli. Niliandika mimi kutokana na akili zangu. Unajua akili hazifanani. Kuna vitu vingi vinafanyika duniani, kila mmoja anakuwa na uelewa wake. Sasa katika swala la kiimani, mtu akifa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anayeswali swala tano afu akafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo anahesabika kama shahidi. Lakini mtu anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu na watu wake na apigania Waislamu, anasema al-Islam kun Islam, al-Islamu dini al-haq, mtu huyu anahesabika kama shahidi. Hasa shahidi huwa hafi. Kwa hiyo mimi nilizungumza kiroho. Sasa najua wanazuoni walinielewa zaidi, lakini sasa watu ambao hawana uelewa huo ndo walianza kupaniki, bwana wewe, mbona imetangazwa huku na huku hivyo. Kwa sababu mimi uelewa wangu uko tofauti. Ile sio vita ya Irani na Israeli, ile ni vita ya Irani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo pale anapigana mtu mmoja na anapigana zaidi na watu 10. Asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hongereni kwa mfungo kwa wale ambao mmefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia hongereni kwa wale ambao mmefunga Kwaresma. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu Kwaresma na Ramadhani zimekutana pamoja, kwa hiyo wote tupo kwenye mfungo. Kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetupa afya njema na baraka kuweza kuiona siku njema leo, na nimewaita ndugu waandishi wa habari kwa heshima kubwa sana na ningetamani sana swala hili ambalo nalizungumza muweze kunipa sapoti ya kutosha kuweza kufika kwa jamii. Kikubwa zaidi IPM huwa nina ibada ambayo inaitwa kikao cha wanaume. Ibada hii kikao cha wanaume, tunakusanyika wanaume, tunakutana wanaume kujadili mambo ya wanaume. Tunakusanyika wanaume kwa sababu mara kwa mara tumeona wamama wakikusanyika, wanawake wanazungumza, wanawake wanaongea, lakini mwanaume anapitia mambo mengi sana mazito, majanga mengi sana mwanaume anapitia, lakini hana wa kumshirikisha, hana wa kuongea naye, hana wa kumweleza. Kwa hiyo mimi nilipata wahai au revelation kwa Kiingereza au ufunuo wa Kiswahili kwamba kwa nini wanaume sisi tunakutana. Kwa hiyo ndipo nikaanzisha hichi kitu kinaitwa kikao cha wanaume ambacho tutakuwa tunajadili mambo yetu sisi kama wanaume. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya. Mwaka jana Mungu alitusaidia tulifanya, ilikuwa kubwa sana. Watu walipenda na walitamani hata kiwe kila mwezi, lakini hata wali ukiula kila siku unakuwa sio wali tena, inakuwa kero. Kwa hiyo huwa tunafanya kila mwaka kikao cha wanaume. Kwa hiyo mwaka huu 2026 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametupa neema ya uzima na afya. Kwa tumeona vyema tuweze kukiandaa tena kikao cha wanaume. Na kikao hiki cha wanaume safari hii hatutakifanyia kanisani. Kwanza kuvuka mipaka ya kidini, hatutaki kiwe kikao cha kidini, tunataka kiwe kikao cha wanaume. Na kwa sababu tumevuka mipaka, tunatamani kila mmoja aweze kuhudhuria kikao hiki anayeitwa mwanaume mwenye jinsia ya kiume. Tumeamua tuchukue ukumbi pale Mlimani City. Kwa hiyo tutakuwepo pale Mlimani City mwaka huu 2026, muda kuanzia saa 4 asubuhi mpaka baadaye sana.
Na kikao hiki cha wanaume safari hii, kama jinsi mnavyofahamu, huwa tuna dress code. Last time tulifanya nguo nyeusi full, maswali yakawa mengi sana. Mkanishambulia kweli kweli waandishi. Kila nikikutana na nyinyi ni maswali tu, ni nondo juu ya nondo. Kwa nini nyeusi? Kwa nini nyeusi? Kwa hiyo safari hii hatutavaa nyeusi full. Safari hii tutavaa suti nyeusi, shati jeupe, tai nyekundu, kiatu cheusi, soksi nyeusi. Kwa hiyo ndio dressing code yetu ambayo tutakuwa nayo kwenye kikao cha wanaume. Na niliporusha tangazo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, wako watu walikuja kunitania pale, mimi sina suti na kadhalika. Nikawaambia koti Ilala shilingi 5,000. Na nazungumza hivi kwa sababu ya experience nilionayo mimi. Zamani nilikuwa naenda Ilala kabla sijawa kidogo, Mwenyezi Mungu hajanipa riziki. Nilikuwa nanunua koti pale 5,000, suruali 3,000, shati buku. Na nilikuwa naenda kuinyoosha na pasi ya mkaa, so hizi za kizungu, pasi ya mkaa, kandamiza hivi, nikiweka mwilini pale, kila mmoja anajua nimevaa suti ya milioni, kumbe ni suti ya shilingi 5,000, 7,000. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania, msio na wasiwasi juu ya suti. Kachukue koti hata la babu yako litie mwilini, njoo kwenye kikao cha wanaume. Yaani kusiwe na excuse. Na anafanya hivi kunyoosha watu. Acha mambo ya siwezi, acha mambo ya kujiona kwamba vitu fulani wanaweza wakafanya watu fulani. Natamani kila mmoja ambaye ni mwanaume ajitengenezewe ufahamu kwenye kichwa chake kwamba yote yanawezekana. Hata kama hujawahi kuvaa suti, jitahidi safari hii kwenye kikao cha wanaume uwe katika hiyo dressing code ambayo nimetangaza, kwa sababu utabaki mlangoni bila kuingia. Ukija na nguo yako ya Yanga, samahani, Simba au Mtibwa Sugar, hautoingia kwenye ukumbi kwa sababu utakutana na watu pale mlangoni ambao sio mimi, hawatakuelewa. Kwa make sure kwamba unavaa hilo vazi la suti nyeusi, shati jeupe, tai nyekundu, kiatu cheusi, unakuwa smart na itapendeza sana. Kwa hiyo tumeweka pia na kiingilio shilingi 50,000 kwa ajili ya kuweza kusupport kazi kubwa ambayo tunaifanya, maandalizi ya shughuli yenyewe, vipeperushi, matangazo mpaka kwenye, tumechukua mpaka mwendo kasi, social media kupromote katika platform mbalimbali, magari, kutoa posters, magari yale ya kutembea barabarani, majukwaa, stage, miziki na gharama. Vitu ni vingi sana ambavyo vinahitaji fedha, lakini pia kutakuwa na chakula. Tuwezi kuwaweka watu afu tusiwape chakula. Kwa hiyo kutakuwa na chakula kizuri kabisa cha mchana, utakuwa na wali, utakuwa na kuku, kutakuwa na maji ya kunywa, kutakuwa na maziwa, kutakuwa na juice. Kuhakikisha kwamba hauhudhurii tu event, lakini ukifika muda wa chakula basi tunapata break kidogo, tunakula, alafu tunakuja kuendelea kupata nondo. Na Mungu ametupa neema mwaka huu kufanyia pale Mlimani City. Sababu kuu hapa tulipo ni Embassy of God for All Nations, lakini tulifanya mwaka jana hapa, walikuja wanaume zaidi ya 1400. Sasa hili jengo letu aliingii wanaume zaidi ya 1400. Kwa wengine walibaki nje huko, tukaanza kuchukua matenti, tukaanza kuhangaika. Wengine wakawa wanakasirika, wataki wamuone IPM, wanataka napozungumza wanione live hivi. So tumeona vyema tuchukue Mlimani City kwa sababu Mlimani City ni pakubwa, ni ukumbi unaingia watu hata 3,000 au 5,000 kabisa pale. Lakini pia ni center.
Mtu akitoka Gongo la Mboto atafika, akitoka Coca-Cola atafika, akitoka Bagamoyo atafika, akitoka Chalinze atafika, akitoka Tabata atafika, na ni ukumbi ambao unajulikana na watu wengi. Kwa hiyo ukisema Mlimani City kila mmoja anakuwa anapafahamu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mnatufuatilia, Watanzania wote na hata pia ambao sio Watanzania. Kikao cha wanaume hakifuatiliwi na watu kutoka Tanzania peke yake, kama ambavyo IPM mwenyewe hafuatiliwi na watu kwa Tanzania peke yake. Kikao cha wanaume kinagusa mpaka East Africa. Mwaka jana tulikuwa na watu wengi hapa, kwa na mwaka huu pia tutapata watu kutoka Kenya, tutapata watu kutoka Zambia, watu kutoka Malawi, watu kutoka Mozambiki, watu kutoka Namibia, watu kutoka mpaka watu kutoka Marekani huwa wanakuja kwenye kikao cha wanaume, watu kutoka Uganda. Kwa kifupi, watu wanakuja wengi kutoka nchi zilizotuzunguka na Tanzania. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni muhimu sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanaume wote. Wanaume wote mnakaribishwa. Hiki sio kikao cha dini, ni kikao cha wanaume. Kwa dini yoyote, dhehebu lolote, tunawakaribisha. Na kwa kutambua hilo kwamba hakuna udini, nilipata neema ya kumshirikisha kaka yetu Saidi Lugumi, naye akawa amekubali ratiba zake kuziweka sawa ili naye aweze kuhudhuria kwenye kikao cha wanaume. Kama mnavyofahamu, Saidi Lugumi sio mchungaji wala sio askofu. Yeye ni Muislamu, anafanya shughuli zake nyingine za kujitafutia riski na kadhalika, lakini alikubali kujiunga na mimi ili tuweze kuwa pamoja pale Mlimani City kwa ajili ya kikao hiki cha wanaume. Kwa tunawakaribisha watu wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila. Tutakuwa na surprise nyingi pale. Kwa kifupi tu, njoo wewe kama mwanaume, tukae chini, tuzungumze, tuyapange, uone nini ambacho kinakufanya unaferi. Mwaka wa 20 leo huna chochote, unapanda unashuka, kila unachokianzisha kiendi. Ujuaji IPM huwa na tabia, nasema siwezi kujua kila kitu. Huwezi kujua kila kitu, na mimi naamini siwezi kujua kila kitu. Kuna watu ukikutana nao katika maisha ndio unakuwa mwanzo wako wa kupiga hatua. Kuna watu ukikutana nao katika maisha ndio unakuwa mwanzo wako wa kufumbuka macho na kuzinduka kwamba he, kumbe kuna hili na hili. Kwa hiyo kutakuwa na wafanyabiashara wengi siku hiyo, kutakuwa na wafanyakazi wengi siku hiyo, kutakuwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo wanaume wakikaa chini pamoja, utabadilishana mawazo na huyu, utabadilishana mawazo na huyu, mwisho wa siku hautaondoka kapa, kwa sababu kutakuwa na mafundisho. Saidi Lugumi ataulizwa maswali, kafikaje pale, njia zipi za kweli za kuwapa vijana wapige hatua. Mimi IPM nafikiri nafahamika mambo yangu, nitakuwa na mimi na maneno yangu ya kuzungumza kuhakikisha kwamba shughuli yetu ya kikao cha wanaume 2026 inakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, karibuni wanaume wote, mataifa yote, nchi zote, mikoa yote ya Tanzania tunawakaribisha. Wale mnaotoka mikoani, mfike tarehe 30 Dar es Salaam ili upate hoteli, ikiwezekana ujue ukumbi uko wapi. Usije tarehe 2 hiyo hiyo, no, fika tarehe 30 upumzike, ujue mazingira, alafu uweze kuandaa kama tai una uje uinunulie huku Dar es Salaam. Jiandae vizuri na naamini Mungu atawasaidia. Msitapeliwe kwenye mitandao ya kijamii kwamba sijui kuna tiketi sijui nini. Sadaka yako unaitoa 50,000 ya kusapoti hii kazi utaitolea pale pale ukumbini. Kwa hiyo kutakuwa na watu pale ukumbini ambao wamejiandaa, watakupokea, utawapa kiingilio chako, utaingia na kila kitu kitaenda sawa. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki wanaume, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Waimbaji watakuwepo, lakini Ni waimbaji wa kwetu. Waimbaji, I'm sorry to say this, waimbaji wengi wako very expensive. Repetition.
Kwa wanaoimba
Hawa wanaoimba hapo watatupa tu kitu kizuri pale. Sasa unamuita mtu so mbaya kusapoti, lakini masharti yanakuwa mengi sana. Sasa inakuwa kidogo changamoto. Yaani naweza nikakuita ukanichaji milioni 3, milioni 3 ukachelewa kufika kwenye event, alafu ukafika na event haijaisha ushachomoka unaondoka, yani uko hivi, yani superstar. Sasa hiyo kidogo sisi ambao tumetokea kwenye familia za kimaskini, juisi ilikuwa togwa unatusumbua, yani tushazoea kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni bora tu create watu wako, alafu mwisho wa siku usonge. Wametu disappoint sana. Kwa hiyo tutatumia watu wetu wataimba, lakini na kwa sababu hii sio swala la kidini, kutamani kuwa na msomaji Qur'ani mzuri siku hiyo pia, ambaye tutapata hata dakika 10 tu atupigie Qur'ani pale, atusomee vizuri, kuondoa udini, yani kuondoa ile mipaka, yani watu kila mmoja ambaye ni mwanaume ajifeel kwamba yuko pale. Kama nilivyotangulia, hiki sio kikao cha kidini, ni kikao cha wanaume. Yes.
Labda na kwa wao waimbaji, kwa sababu ni waimbaji wa kike, maana wengi wa kanisani hapa nafahamu wapo na wa kike, watakuwepo na wenyewe kule kwenye kikao cha wanaume.
Ndugu mwandishi wa habari, baada ya hii interview nitakuweka chini nikuulize, ulijuaje kwamba wanawake, unawafuatiliaje wanawake, umepataje muda wa kuwafuatilia waimbaji wa kike wa kwangu? Kiufupi tu kwamba ni hiki ni kikao cha wanaume, kwa hiyo waimbaji watakaokuwa pale ni wanaume. Hatutaki mwanamke pale ambaye ni mwimbaji. Zaidi sana ni wahudumu tu watakaokuwa wanawapa watu juisi, wanawapa watu soda, alafu baada ya shughuli wanatoka wote nje, tunazungumza. Humo tunazungumza vitu, nafikiri unaelewa mimi nazungumzaga vitu vigumu sana. Kwa hiyo sio vitu vyepesi. Kwa hiyo tusingetamani kuwepo na uwepo wa mwanamke ndani ya ukumbi. Yes.
Kuna swali hapa. Anaitwa Chuma John.
Uncle T. Okay. Waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari oye! Ndugu mwandishi wa habari,
Achomoa betri.
mimi najifanyaga Obama, siishiwi majibu, lakini nimekosa jibu.
Hongera sana IPM.
Kwa mara ya kwanza anajifanyaga genius sana, ni kwamba simulizi yupo hapa. Najifanyaga genius sana, yani kila swali linalokuja napiga, ila kwa mara ya kwanza nimekosa jibu. Swali jingine, karibu.
Okay, hongera sana IPM kwa hiyo idea ya kikao cha wanaume.
Swali zuri. Kwa huu mwaka hii ndio tutakuwa kama tumezindua kwa mwaka huu, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana, maisha pia ni mafupi. So tukiendelea kukomaa kwamba kila mwaka kila mwaka kuna watu watakosa vitu kama hivi. Mimi napigiwa simu nyingi sana, siku mimi napigiwaga simu 3,000. Siku moja RPC alikuwa ananilaumu sipokei simu, nikamuonesha, akaniambia nimekusamehe. Watu ni wengi sana wanahitaji kumsikia IPM. Wanahitaji ya mafundisho live. Watu wamechoka uongo uongo. As you know, mwanaume adanganywi. Yani unapoona hata ukienda kwa mganga na kufundisha, ndugu mwandishi wa habari, ukikuta wanaume wengi kuna mganga hapo. Yani wanaume hawakai sehemu for nothing. Yani kwa sababu wao hawaendi kwa hisia, wanatumia akili. 1 jumlisha 1 7, atakuangalia mara 4. Kwa nini 7? Kwa hiyo watu wengi wa mikoani wamekuwa wakihitaji hii huduma ya kikao cha wanaume, lakini sasa kama unavyofahamu lazima kila kitu kiwe na mizizi, tusikurupuke tu kukimbia kimbia bila sheria na kanuni. Kwa hiyo tuna plani na tunatamani sana kuwafikia wanaume walioko mikoani ili na wao waweze kuja. Unajua kuna mtu hajawahi kufika Dar es Salaam, mwingine anaogopa kabisa kuja Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunayo hiyo plani ya kuhakikisha kwamba sasa tukawa tunafanya ziara za mikoa kwa mkoa, kikao cha wanaume mkoa kwa mkoa, alafu mwisho wa siku tunaipiga sasa ya kitaifa. Kwa hiyo tuna plani kufanya kitu kama hiko. Yes.
Kahise kutoka Fox News Tanzania. Mimi nilikuwa nataka kujua ni age gani, yani umri gani wanaume ambao wanatakiwa kuja kwenye hii event. Na je, waliooa tu peke yao au na wasiooa? Yes, just that.
Okay, nashukuru. Kikao cha wanaume wanatakiwa waje watu ambao wameshabalee. Yaani kijana ambaye ameshabalee, ana nguvu za okay, hata dada anataka kunitoa kwenye reli sasa, ya kunirudisha kule kule. Yani mwanaume ambaye anajitambua, yani tayari ameshabalee, ni kijana, anaruhusiwa kuja. Sio kikao cha ndoa, ni kikao cha wanaume. Kwa hata kama kijana huyu bado hajaoa, anasoma, labda yuko chuo na nini, yako mambo atakayojifunza pale ambayo yatamjenga. Kuporomoka kwa maadili mengi katika jamii yetu leo ni kwa sababu wamekosekana watu wa kuwakusanya wanaume kuongea vitu kama hivi. Wakipatikana watu wa kuwajenga wanaume, viko vitu vingi vya kijingajinga vitafanyaje? Vitapotea. Kumpiga mwanamke kama mbwa, unampiga tu, unampiga tu. Lazima wanaume waambie, bwana, mwanamke apigwi hivi. No, no. Ongea naye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiona hasira zako zimezidi, kimbia. Toka nje ya nyumba, kakae baharini kule. Hasira zikirudi, rudi nyumbani. Kwa kuna vitu vya kumweleza mwanaume mpaka anakuwa mwanaume bora. Mtu anatengenezwa. Hakuna mtu anaibuka, mtu anatengenezwa. Ukiona komando wa jeshi la wananchi wa Tanzania, bwana huyu jamaa yuko fiti, si ndio? Kwenye maadhimisho pale anaidindia pikipiki, mara anakaa gari nampandia, katengenezwa mpaka akawa vile. Kwa kila kitu kinatengenezwa, kwa sababu dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo tutawapokea wanaume wote, lakini wale ambao ni watoto chini ya miaka 18 hao wasubiri, kwa sababu kuna maneno magumu mle wanaweza wakayachukua wakaenda kufanyia practical afu ikawa shida. Yes.
Swali hapa mtumishi. Hongera sana kuhusu KPM kwa maandalizi ya kikao cha wanaume.
Nafikiri ni ngumu. Saidi Lugumi sio mtu mdogo jamani, si ndio? Ni mtu mwema kwanza, ni mtu ambaye ni mtu wa kipekee, lakini pia sidhani kama unaweza ukachukua jina lake alafu ukalitumia tu katika mambo ya kijinga, au ukachukua picha ya Kikwete ukabandika kama hivyo nilivyofanya kwenye gari. Ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Ala.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Mambo vipi kaka?
Salama tu, habari za Ramadhani?
Ah, Ramadhani iko vizuri bwana. Bwana vipi rafiki yangu? Vipi kwako huko?
Da, mimi niko salama. Leo niko na waandishi wa habari bwana, nimewaita kwa ajili ya lile swala letu la kikao cha wanaume.
Wakaribisha na wenyewe waje wasikize maneno, waache kuongea. Wanawake unajua hawapataki muda wa kusikiliza maneno ya Mungu wale. Waje na wenyewe kidogo waje wapate vitu vya dunia.
Jamani, mmesikia waandishi wa habari?
Eh?
Anawaita na nyinyi pia muwepo, mje msikize vitu.
Mje mje mpate vitu vya dunia, tuwatoe kwenye ujenzi, tuwaweke kwenye sehemu proper. Bwana eh.
Basi kaka, mimi nakush
Mje bwana, watakuja wanasema sasa
bwana, hebu mnaulizwa na bosi, mtakuja?
Ndio, sisi tutakuwepo. Tuna wasiwasi na yeye kukosekana.
mtakuja.
Wanasema wana wasiwasi na wewe kama utakuja au la.
Atakuja, mimi nitashow off. Ah, we mimi mwanaume, mimi nikikwambia kitu nafanya sawa, nafanya, sifanyi sifanyi bwana. Wewe mimi njoni bwana, takuwepo kabisa, 100% bwana, takuwepo na nafikiri siku hiyo nitachukua nafasi ya IPM, mimi ndio nitakayeongea sasa, kuanza kuwafundisha watu namna ya maisha. Usidharau hivi, usidharau serikali, ukidharau serikali utakuwa hivi, ukifanya hivi ni sawa. Unajua hii dunia leo watu wanataka blashi, waambiwe namna ya maisha, waambiwe namna ya kuheshimu watu, namna ya kuto kudhulumu watu, Namna ya kuto kuwafitinisha watu, sababu unajua kuna vitu vinavyoshindikana humu duniani na vinawaharibu watu wengi, ni kudhulumu watu, kufitini watu na kunyanyasa watu na kuua watu. Unajua huu mdomo unaua, mdomo unaua mtu, umeelewa eh?
Mm.
Eh, sasa lazima je tuwafundishe hawa watu, tuwaambie bwana, sikilizeni, nyie kama kikao cha wanaume tunakutana hiki, wanaume wanakaa hivi. Ndio maana kinaitwa kikao cha wanaume, hakuna wanawake humu, humu ni wanaume tu, umeelewa bwana?
Mm. Mm. Sawa sawa sawa.
Tunasemana, tunapangiliana, tunapeana majukumu. Sikiliza bwana, wewe uwe hivi, kafanye hivi, wewe neno kafanye hivi, itakuwa hivi. Wanaume, hamna mambo ya wanawake humu. Sababu tulikuwa tuna wanawake tungeanza sasa, unajua itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa mfano kama kila siku analishwa chakula na mke wake anakataa, ah, baby mimi sitaki.
Mm. Ah,
Sasa mimi nasema huyu IPM vipi bwana, unanitia haya bwana, wewe rafiki yangu.
ah, ile bwana, mimi si posti tena bwana, ile ya kulishwa.
Wanawake ndio mahaba yao hayo, wewe kula chakula hiki bwana. Hata kaka yule mwanamke anakuonyesha mahaba yake, wewe hutaki, wewe vipi bwana wewe? Eh? Haya basi bwana, waje wanao jamaa, tutakutana nao hiyo tarehe hiyo.
Haya, nashukuru sana kaka, asante sana.
Hamna tabu bwana.
Haya kaka. Basi jamani, mi nafikiri mmemsikia mwenyewe, hiyo sio AI. Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri umemsikia mwenyewe kaka yetu Saidi Lugumi.
Ndio. Nilikuwa nina swali, si nyongeza.
Karibu.
Umesema kwenye kikao.
Okay. Nitafanya huo ushauri ulionipa. Nitaufanya leo leo, nitamtafuta Sheikh Walid leo, nitamshirikisha hili swala au nitamwandikia barua, nitamshirikisha. Mi kama nilivyokuambia, siwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo umenishauri kitu kizuri, nitakifanya. Lakini pia Saidi Lugumi kuja pale haji kama kiongozi wa dini, anakuja kama Mtanzania, anakuja kama kaka yetu kufundisha vijana kama jinsi ulivyomsikia. Unajua kikao cha wanaume kuna vitu vingi tunafundishana humo, kuna mambo ya uchumi, mambo ya upambanaji na kadhalika. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini atapatikana, mimi nitamkaribisha, mimi sina shida kabisa, kwa sababu mi napenda kuungana kuliko kutengana, napenda umoja sana. Kwa hiyo nimepokea ushauri wako na nitaufanyia kazi leo leo. Yes. Kuna swali jingine jamani? Karibu kaka.
Ikikupendeza mkubwa wa IPM, kikao cha wanaume, lakini pia kuna wanaume wenzetu pia wanateseka au wapo katika mapambano vita ya Marekani na watu wa Iraq.
Mm. Mm.
Kuna screenshot sijajua kama ni ya kwako au AI siku hizi ni nyingi sana, posti picha aliyefariki aliyekuwa rais wa Iraq, anasema kwamba hajafa.
Mm. Mm. Mm.
Sijui ilikuwa ni kweli ni wewe au account fake ni nini.
Mm.
Tunaomba ufafanuzi kwenye hilo upande.
Hii niliandika mimi kweli.
Okay.
Niliandika mimi kutokana na akili zangu. Si unajua akili hazifanani. Kuna vitu vingi vinafanyika duniani, kila mmoja anakuwa na uelewa wake. Sasa katika swala la kiimani, mtu akifa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anayeswali swala tano afu akafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu anahesabika kama shahidi. Lakini mtu anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu na watu wake na anapigania Waislamu, anasema al-Islam kun Islam, al-Islamu dini al-haq, mtu huyu anahesabika kama shahidi. Hasa shahidi huwa hafi. Kwa hiyo mimi nilizungumza kiroho. Sasa najua wanazuoni walinielewa zaidi, lakini sasa watu ambao hawana uelewa huo ndo walianza kupaniki, bwana wewe, mbona imetangazwa huku na huku hivyo. Kwa sababu mimi uelewa wangu uko tofauti. Ile sio vita ya Irani na Israeli, ile ni vita ya Irani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo pale anapigana mtu mmoja na anapigana zaidi na watu 10. Yeah.
Ndio wamekuelewa.
Asante sana. Kuna swali jingine jamani?